Naam, bwana, kuna hii record ambayo Diamond Platnumz ameiweka akiwa msanii pekee kutoka hapa Tanzania ambaye amefanya show katika nchi nyingi zaidi. Ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa na close in, yani anakaribia takriban show, anakaribia takriban maeneo au nchi 50 ambazo yeye ameenda kuperform, yani kwenda kufanya show. Bwana, hii ni moja kati ya page maarufu kabisa hapa Afrika ambayo inafahamika kwa jina la African Fact Zone, ambapo humu wameposti kuhusiana na historia ya Diamond Platnumz na nchi ambazo ameshawahi kwenda kuperform, jambo ambalo limeonekana kwamba Diamond ndiye msanii pekee ambaye ameshawahi kutimiza kitu cha namna hii, kwani hakuna tena msanii mwingine ambaye amefanya show sehemu nyingi kama the way ambavyo Diamond Platnumz alivyofanya. So hii imekuwa ni moja kati ya record ambazo Diamond amejiwekea na mpaka sasa hivi wala anytime soon hatutarajii kwamba kuna msanii mwingine atajitokeza kuvunja rekodi hii ambayo Diamond ameiweka. Bwana, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ameendelea kudhihirisha kuwa yeye ni nembo inayowakilisha vyema Afrika miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri katika bara hili la Afrika kimataifa, ambapo kwa ukubwa ni kwamba msanii huyu amefanikiwa kufanya show katika nchi ambazo ni jumla ya nchi 45 duniani. Nchi hizi ndizo idadi ya nchi ambazo Diamond ameweza kufanikiwa kutumbuiza katika career yake ya mziki mpaka sasa hivi. Diamond amefanya maonyesho katika mataifa mbalimbali ikiwemo South Korea, Qatar, Denmark, UAE yani United Arab Emirates, Omani, DRC, Gabon, Belgium, Nigeria, Kenya, Tanzania, Rwanda, Zimbabwe, Namibia, USA, Canada, England, Zambia, South Sudan, Burundi, Guinea Bissau, Ethiopia, Sierra Leone, Malawi, Cameroon, Uganda, Egypt, Bahrain, Equatorial Guinea, Spain, Germany, Madagascar, Guinea Conakry, Burkina Faso, Mozambiki, Sweden, Ghana, Norway, Finland, Switzerland, South Africa, Komoro, Mauritius, Malaysia, Australia na Cote d'Ivoire. Umeona bwana, hizo ni nchi ambazo Diamond tayari ameshaenda kuperform, kitu ambacho kimeonekana kwamba ni historia ambayo Diamond ameiandika katika career yake ya mziki kuwa msanii ambaye ameisha perform katika nchi hizo ambazo nimekutajia. Sasa Mr Pimbi amejitokeza na kulizungumzia suala hilo na kuonyesha jinsi gani ambavyo msanii huyu amekuwa akifanya wonders hapa Afrika na amekuwa ni nembo ambayo inatuwakilisha vyema Tanzania kwa Afrika nzima. Umeona bwana, eh? Na kikubwa zaidi kama unavyoelewa kwamba Mr Pimbi bwana amebadilika upande bwana, ni kwamba ametoka katika upande wa kumsifu, maana tunafahamu kwamba kwa muda mrefu kidogo Mr Pimbi alikuwa akimsifia sana HARMONIZE Konde Boy, lakini this time around tunaona kwamba Mr Pimbi ameamua kubadilisha upande na amekuwa akimsifia Diamond sasa. Kutoka kwa HARMONIZE sasa hivi Mr Pimbi anamsifia Diamond. Sasa kuhusiana na mafanikio haya ambayo Diamond ameyafanya, Mr Pimbi amekuja kuweka wazi na kutoa sifa akiwa anamlinganisha Diamond na HARMONIZE, huku akimsifia Diamond kwamba anazidi kufanya makubwa, wakati huku upande wa pili HARMONIZE yeye anajiita kwamba yeye ndo msanii namba moja, lakini makubwa ambayo yeye anayoyafanya hatuyaoni. So hebu msikilize hapa Mr Pimbi alichokizungumza kuhusiana na difference au tofauti ya mafanikio pamoja na achievements ambazo Diamond yuko nazo ukilinganisha na yale ambayo anayofanya HARMONIZE Konde Boy.
Msanii wa kuvunja rekodi, msanii ambaye anaendelea kuweka rekodi ambazo haziwezi kusogelewa na msanii katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Diamond Platnumz amefikisha nchi zaidi ya almost nchi 50 duniani kufanya show, almost nchi 50, sio mchezo. Ni rekodi kubwa sana kwa wasanii wetu wa Afrika kuweza kufanya show katika almost nchi 50 plus, sio jambo rahisi. Haya, wasanii wenu wamefanya show katika nchi ngapi? Kama hawajaishia nchi 10, 15, 8, wengine hata nchi tano tu.
Ona, so hicho ndicho alichokizungumza. Sasa Hii ni kwamba Mr Pimbi amezungumza hayo huku hapa chini ameambatanisha picha ya Diamond upande wa kulia na HARMONIZE upande wa kushoto. Kwa hiyo kutokana na haya alikuwa anayazungumza Mr Pimbi, watu wengi sana walikuwa wameshaelewa moja kwa moja ili bwana ni kama dongo au kijembe kwenda kwa Konde Boy. Lakini pia hapa chini katika caption Mr Pimbi ameandika kwamba hizi rekodi kaumbiwa Diamond, mwamba wa kupiga shows zaidi ya 50. Haya sasa, msanii wenu ana nchi ngapi kama sio 10 tu? Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mr Pimbi alivyokuja kuzungumza, na hapa kuna comment nyingi sana zimejitokeza baada ya hiyo hoja ambayo Mr Pimbi ameianzisha huko mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana, ile makala Chibu tunachambua lini? Ile makala ya Chibu tunachambua lini? Au lugha imetuacha Pimbi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mlemavu hana fakti sasa hivi watu hawakusikilizi maana wanajua kabisa kwamba njaa ndio zinazokusumbua, ulivyo mfupi na akili zako pia fupi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, nadhani huyu ni supporter wa HARMONIZE moja kwa moja. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, wanaume hatushindanishwi wewe Mr Pimbi, kama unadai posho yako sema tu upewe, usipende maisha ya kuwapambanisha hao uzandiki. Kuna mtu ameandika hivyo. Comment nyingi hapa inasema kwamba nyie mnataka maokoto tu, that's why mnafanya haya yote, keep wondering at okay. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ni kweli lakini Mr Pimbi muda mwingine unakuaga na akili. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kuna siku Baba Levo atakupasukia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana Mr Pimbi tafuta kazi, njaa itakuwa. Kwa mtu amesema kwamba njaa mbaya nakwambia kila siku Nakwambia kila siku toa namba yako, sisi mashabiki wa Konde tutakuwa tunakutumia mia mia. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana Mr Pimbi mnafiki sana yani. Yaani wewe ulikuwaga unamsifia Konde nao upo kwa Mondi na Mondi hawezi kukuweka wewe mbele cause keshajua wewe ni mnafiki. Kuna mtu ameandika hivyo. So comment zimekuwa nyingi hususan hapa sana sana naona kama vile mashabiki wa Konde Boy wamekuja kumwandama kweli kweli hapa Mr Pimbi kuhusiana na hii situation ambayo ameizungumza baada ya kuonekana kwamba Diamond amefanya makubwa kwa kuperform katika nchi nyingi zaidi duniani ukilinganisha na msanii yeyote yule hapa Tanzania. Yani katika historia ya Tanzania bwana, Diamond amefanya show sehemu nyingi zaidi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.